Mnaendelea kutazama Kinaganaga kwenye Sema 2022. Tunachanganua swala zima la uteuzi ama kura za mchujo sawia na uongozi wa vijana katika shughuli ambayo bado inaendelea hadi kufikia sasa. Kuna baadhi ya maeneo ambayo bado yanaendelea na swala zima la uchaguzi wa mchujo na mengine yameshakamilika. Kuna wale ambao wamefurahia na kuna wale ambao wametatizika na swala zima la uteuzi.
Na bila shaka kuna maeneo kama vile eneo bunge la Lang'ata, eneo bunge la Kibra, mwakilishi wanawake katika kaunti ya Mombasa, baadhi tu ya maeneo na pia vile vile baadhi ya wodi nyingi hapa kaunti ya Nairobi zinaangaliwa, na pia kule eneo bunge la Gem ni miongoni mwa maeneo ambayo ODM wanaendelea na mchujo katika siku hii ya leo. Nataka tuzungumze swala zima la vijana, alafu tuangalie nafasi iliyopo ya vijana katika miungano ya kisiasa. Lakini nitakuja kitu kimoja. Naamini kwamba mko na ukaribu zaidi na viongozi wa chama, na umetufunza kwamba kuwa na karibu na kiongozi wa chama si hakikisho kwamba utachaguliwa. Tuje kwa kijana ambaye tulimwona ukimzungumzia kwa uzoefu wake na umahiri wake katika siku ya kongamano la wanachama la kitaifa la UDA hapa jijini Nairobi. Nazungumzia ambaye ni mbunge wa Starehe ambaye jana tuliona kwamba mwenzake ameweza kupata tiketi, kumaanisha kwamba maamuzi ya kwenda upande wake. Ni kijana ambaye kabla ya jana alikuwa amelalamika hapo wakati nyuma kwamba mchujo uliofanyika kuna vitu havikwenda sawa, havikwenda sawa. Akatarajia nyinyi vijana mjitokeze muangalie yale madai yake, lakini cha kustajabisha ni kwamba vijana kina Osoro, vijana kina Kiarie mlikuwa kimya.
Anasema ameachwa solemba.
Alikuwa kimya wakati Jaguar anapitia masaibu yale aliyopitia katika siku ya mchujo ya kwanza mpaka chama kikatoa tarehe ya kurudia mchujo katika maeneo mengineo. Je, nyinyi vijana kama wenyewe msimami kwa sauti moja kwa kuitafuta haki, kama kweli ilikuwa kwa analilia haki, mtapiganeje maslahi ya vijana wengine wote nchini Kenya?
Ya kwanza itambulike ukweli wa mambo, na hii tunaongea figures, kwamba chama cha UDA ndicho kilikuwa na wagombeaji wengi zaidi ambao ni vijana.
Yes.
Kumaanisha kwamba kiliwavutia vijana sana kutokana na sera ambazo chama cha UDA kinaziuza, kumaanisha kwamba lazima kungekuwa na mvurugano kwenye michujo kadhaa. Kisa cha Starehe ni kisa ambacho nakifahamu vema zaidi kwa kwamba wagombeaji ni marafiki wangu wa muda, wacha niseme marafiki wa jadi wote wawili, na wote wana uwezo kila mmoja wao alikuwa na uwezo wa kushinda. Lakini walipoenda kwenye mchujo siku ya kwanza, constituency ya Starehe na Kamkunji kuliibuka vurugu, na vurugu mbaya zaidi. Na kwenye uchaguzi, tuondoe hisia kwanza, tuongee sheria. Kwenye sheria na wakili atatueleza, huwa ni kwamba utathibitishaje ukweli wa mambo kulingana na figures ambazo zimetokeza. Are you able to establish the will of the people in that election? Na ikakuwa kwamba kwenye uchaguzi siku ya kwanza pale Starehe ilikuwa vigumu sana kuthibitisha matarajio ya wananchi yalikuwa yapi kwenye uchaguzi huo. Ikabidi kwamba Starehe iwekwe star katika constituency za Nairobi, na tulihusika kama wajumbe watano ambao wako katika chama cha UDA wa Nairobi: Mheshimiwa Gakuya, Mheshimiwa Nixon Korir, Mheshimiwa Theuri, Mheshimiwa Major Donk na KJ wa Dagoretti. Tukawa na kikao cha Nairobi ili tuweze kuangalia ni masuala yapi ambayo yameibuka kutoka kwa michujo ya Nairobi. Baada ya hiyo tuliweza kuescalate haya mambo kwa chama, yalimfikia hadi kiongozi wa chama mwenyewe na yakaorodheshwa. Haya ndiyo mambo ambayo yalitendeka Starehe. Yalipoorodheshwa ikakuwa kwamba Starehe itabidi warudie mchujo wao, na kwenye mchujo huo watarudia pia viti vya MCAs, viti vitatu, kiti cha Pangani, kiti cha South B na kiti cha Ngara, na ikawa hivyo ndio itakuwa. Lakini hawa wagombea wawili walipata pia kikao kingine cha kando na viongozi wa chama, na wakawa na majadiliano ambayo waliyafanya, ambayo yaliibuka kwamba Simon Mbugua ndiye ambaye atapewa certificate, kumaanisha kwamba palikuwa na process. Sisi ambao tunaongea hapa tunaongea tu yale ambayo tumeona kwenye news, na ukweli wa mambo ni hivi, hakuna yeyote ambaye anamtakia mabaya Mwenzake.
Lakini
Hata Tindi Mwale, ikiwa tumehudumu na yeye kwa miaka 5, maombi yetu huwa ni kwamba aweze kufaulu kwa kazi yake.
wajua, KJ, unaposema kwamba hata wakili anaweza kuyazungumzia, kabla tuangalie hoja nyingine wakili azungumza, wakili ni mmoja ambaye kila mtu anakutizama kwa sababu katika wale watu ambao wamekuwa wendani wa naibu wa rais, wewe ni mmoja wao. Kwa watu wanaamini kwamba maamuzi yote ambayo atakuwa yanafanyika lazima Silvanus anayafahamu.
Upo ndani.
Ni ukweli.
Kwa hiyo anayelia analia na jina lako, anayefurahia anafurahia na jina lako.
Wanafurahia na jina yake.
Kwa hiyo sijui utalizungumziaje leo katika Sema 2020.
Kwanza kabisa vile umesema maneno ya ujana, kuteteana ama kusimama na kijana mwenzako. Niseme kwamba Mheshimiwa John Kiarie, Mheshimiwa Jaguar na Mheshimiwa Simon Mbugua ni wanarika, ni rika moja. Alafu sisi tuwafuate, mimi Nixon Korir. Hawa ndio wanatufuata. Huyu mheshimiwa ambaye ameketi hapa. Usione mwili, usiangalie mwembamba wa rili. Huyu ni mdogo wangu kidogo. Kwa hivyo hawa ni wanarika. Kwa hivyo maneno ya ujana, already yule ambaye amekabidhiwa ticket ni kijana pia, ni rika moja. And then huyo pia ni colleague wetu, ni mbunge wa East African Legislative Assembly ambayo sisi wenyewe ndio tulimchagua kule bungeni. Hakuna kitu ambacho kimefanyika kule ambacho ni illegit. Mimi nimekuwa katika kila mazungumzo ya national ya chama cha UDA na nimeketi kwa kila committee ya national katika chama cha UDA kutoka Nairobi na kaunti zote. And let me tell you, hakuna mtu ambaye mimi nimegundua ambaye ni fair kuliko Mheshimiwa Naibu wa Rais. Yeye ni mtu practical. Atakueleza kwamba ndugu yangu uko chini na atakuita hata kama ni 6 months before. Kwa sababu yeye amekuwa akifanya opinion polls for 2 years. Anakuita na kuambia, "Osoro, hapa kidogo uko chini. Hebu nikutafutia hata hela kidogo, ukimbie kidogo, uzunguke, uhakikishe umeinuka juu." Anashikilia rafiki. Na Mheshimiwa Jaguar akija hapa atakwambia makosa ambayo ilifanyika kule Starehe, na mimi niseme tu kweli, Mheshimiwa Jaguar kidogo alichelewa kuingia kwenye chama cha UDA na wananchi walikuwa ndani ya UDA. Alichelewa, aliogopa kutolewa komiti, kuvurushwa, kupelekwa kotini, akachelewa. Simon Mbugua naye aliingia mapema, akaendelea kucampaign. Huyu alikuwa anasema wait and see. Wale wote ambao walichelewa kuingia chama cha UDA, nataka utazame hata performance yao ya ground. Cate Waruguru alichelewa, alijiconfuse kidogo, akaenda the other side, tena karudi, aliangushwa. Senator Githiomi alichelewa, alikuja 2 months towards hiyo mwisho mwisho. Yule ambaye alibahatika, okay, Mheshimiwa Jango alitapatapa kidogo hapa na hapa, aka confuse. Kuna ile kitu inaitwa confusion, you confuse your voters and supporters.
Lakini ukiangalia Jango na ukiangalia na Wamatangi, nani ambaye alichelewa zaidi?
Lakini yeye alijiconfuse. Unajua Jango, wakati Wamatangi aliingia, aliingia mara moja. Jango aliingia, akatoka, akaingia Jubilee, akatoka, akaenda Independent, tena akarudi UDA. You confuse your voters. Lakini zungumze yale ambayo Mheshimiwa KJ amesema ya kisheria. Wakati kuna violence, credibility ya election inateremka chini. Wakati kuna extreme violence, na kila mwanasiasa hujua kupanga violence. Nikijua kwamba wewe Rashid mwanasiasa mwenzangu na unapanga violence kwa hii kituo, nami basi nitakupangia kwa stronghold yako, na kwa hivyo tutakosa credibility, na hiyo sasa inakuwa recipe ya kwenda kotini, mtu kupeleka sisi kotini na kusema kwamba hii election haikuwa hivi. Wacha sasa nikwambie, wakati tuligundua kwamba Starehe kumekuwa violence mpaka karibu watu wafariki, tulisema kwamba hatutarudia. Ilikuwa very heated. Ikakuwa ni kwamba tunafanya ile scientific opinion poll. It cannot be ya kwamba watu 6,000 kutoka kila polling station wameulizwa opinion yao, wewe unaona ni nani unaweza chagua, na ile tunaita scientific. Kati ya watu 6,000, 5,000 wamesema ni Simon Mbugua, alafu useme ya kwamba hapana, ni kimeibiwa, kimeibiwa na uko na 1,000.
Na kilicho muhimu pia kwenye
Hapana.
Mimi nikianza, ngoja ngoja
UDA kwa swala hili la Jaguar, hili
Tindi Mwale,
kidogo, ngoja kidogo,
la Jaguar, kwa sababu ni muhimu, Rashid.
Tumpe tuje kwako KJ.
ngoja kidogo. Kwanza nataka tukubaliane ya kwamba katika hii studio ya kwamba malalamishi mengi kuhusu nomination inatoka kwa chama cha UDA. Tuanzie hapo kwanza. Hata wewe, hata wewe wale wagombea wote wamekulalamikia, wale umewataja, hakuna ambaye ako katika chama cha ODM.
Hapana, hapana, kwa sababu hatupangi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wapo wengine hawajatufikia.
Kwa hivyo tukubaliane ya kwamba malalamishi mengi yako katika chama cha UDA. Na ukiangalia hata katika koti ya Kenya saa hii kuna kesi ambayo watu wamepeleka chama cha UDA kwa kusema ya kwamba nomination walitumia register ya 2017, hawakutumia ile register ya kisasa vile Amendment Act inasema. Kwa hivyo ile mimi nataka nieleze hao marafiki zangu hapa ni ya kwamba naibu wa rais wakati anatembea Kenya Anaambia vijana na wamama mboga ya kwamba serikali yake itakuwa ya vijana na mama mboga, lakini akikuja kwa practicals anaanguka. Vile tunaona hata Jesse, MC Jesse na wengine vijana ambao wameachwa nje kwa sababu ya makosa ya chama, sio makosa yao. Kwa hivyo mimi nakubaliana na nyinyi ya kwamba nomination ambayo itakuja baada ya hii, kama viongozi vijana tuzingatie na tuangalie njia mwafaka ambayo vijana wataridhika. Tukienda boardroom negotiation, lazima boardroom negotiation ifavor kijana, mama na watu ambao ni walemavu. Kwa hivyo tukienda tu openly na tuseme ya kwamba sisi tuende because sheria ya chama inasema, hiyo ni makosa. Mimi wale vijana wote walikuwa katika chama cha ODM ambao walinifikia mimi. Mimi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga unipigia simu kila siku. Ananiuliza vijana wanasema nini? Ni makosa gani tunafanya? Ni njia gani tutafikia vijana? Na mimi nilieleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga njia mwafaka ambayo anafaa tunze vijana na pia angalia kwamba vijana wamenawiri katika hii nomination. Kwa hivyo katika chama cha ODM sisi tumeembrace vijana. Hautaiona kijana ambaye anakuja hapa akipiga kelele. Au watu ambao KJ amesema walikuja hapa usiku wangekufikia wewe, wale wamekufikia ni wa UDA. Kwa hivyo malalamishi mengi iko katika chama cha UDA, na hao wakae chini na naibu wa rais wamueleze ya kwamba hii story tumepiga sana, tukienda practical tutaanguka, warekebishe mapema.
Labda Osoro, ukiwa umesimamia uchaguzi wa mchujo katika maeneo mbalimbali ya taifa hili ya chama cha UDA, ni amezungumzia swala la sajili ambalo limekuwa lenye kudadisiwa na watu wengi sana. Wale wengi ambao wamefika wakilalamika wanasema kwamba hata hawakuwa wanajipata kwenye sajili ya chama ilhali wamekuwa ni wenye kusajiliwa. Sajili iliyotumika ama ile register ni ile ya 2017 ama kuna sajili ya chama ambayo ilitumika?
Kuna sheria ambayo tulipitisha, ilikuwa very heated kule bungeni, ile kidogo ambayo watu walisema ni vita kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Although haikuwa hivyo, ni kwa sababu kidogo bunge iligeuka ikakuwa kwamba sisi wengine wanakuwa voting robots, tunaambiwa pitisha tu. Hiyo sheria ilikuwa inasema kwamba kura ya mchujo inafaa wale ambao wanafaa kuparticipate kwenye kura ya mchujo ni wale ambao wako katika register ama sajili ambayo iko imesahihishwa na Registrar of Political Parties. Kidogo ilikuwa discriminatory kidogo, na mtu akaenda kotini, watu wakaenda kotini, na hiyo ikakuwa suspended, ikakuwa kwamba unaruhusiwa kutumia register ya IEBC. Lakini IEBC imesajili watu upya tena wakati huu, not upya, imeendelea kusajili watu for about 4 months sasa, na hawaja update hiyo register yao. Na kwa hivyo wakati tulienda nomination ama mchujo, tulitumia register ya IEBC ambayo ilitumika 2017. Katikati ya 2017 na 2022 kuna mtu alibadilisha kituo, kuna wale kidogo walihama wakaenda kwingine wakatoka, na unapata unaenda kituo fulani ambacho ulipigia kura, unapata jina lako haliko kwa sababu pengine ulibadilisha na haijakuwa updated. Umeenda kwa kile ambacho ulibadilisha kikiwa kipya, unapata jina lako halipo. But malalamishi yalikuwa machache sana, kati ya watu 100 pengine ni watatu ambao walilalamika. Na mwenzangu ambaye amesema kwamba kidogo malalamishi mengi ni ya chama cha UDA, nasema ni ukweli. Ni kwa nini? Kwa sababu chama cha UDA peke yake ndio kilifanya mchujo national, na peke yake ndio kiko na watu kila mahali.
Hakuna.
Hii chama ya Azimio, kwa sababu sasa ni chama, wako na kampuni ya fertilizer, wako na chama cha chungwa DAPK, wako na chama cha chungwa, wako na vyama vingi vingi. Kwa hivyo hakuna mchujo ambayo ni national. Hiyo ndio tofauti.
Naam, tuje katika swala moja nataka kuweza kuuliza Kiarie na Tindi na Silvanus, eh? Maanake nyinyi ni vijana, lakini kabla tuingie katika mfumo wa jinsi vijana watafaidika na mirengo ya kisiasa, ni kwamba nafikiri umeona wananchi walikuwa katika maeneo ambayo kumekuwa na mchujo, viongozi walikuwa wanafanya kampeni. Lakini ukiangalia katika maeneo mengi, sio tu kwa UDA, kwa ODM, kwa DAP, UDM, vyama vyote, idadi ya waliojitokeza kupiga kura katika mchujo ni ndogo mno. Hii inakufunza nini wewe? Hatuwezi sema kwamba ni ndogo kwa sababu ni mchujo, labda wanasubiri uchaguzi mkuu. Maana kuna maeneo mengine anayepata tiketi ya mchujo asilimia 99 ni kama yuko ndani ya kile kitu Hii idadi ambayo ni ndogo zaidi inakufundisha kitu gani, ama umejifunza kitu gani, ama watu wafanye kitu gani tuhakikishe kwamba tutapata idadi ya kuridhisha ya kuchagua viongozi bora katika uchaguzi wa mwezi Agosti?
ya bunge.
Wacha niseme hivi kwamba wakili Osoro amesema kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa tofauti. Na ni kweli utakuwa tofauti, kwamba kuna mambo fulani ambayo yataweza kuinfluence vile ambavyo watu wanapiga kura. Lakini katika mchujo wa UDA, na mimi nitasema hasa mahali ambapo nilikuwa siku hiyo, nilikuwa Dagoretti Kusini, kuna mambo fulani ambayo yalichangia voter turnout kuwa chini. Ya kwanza ni kwamba ni ukweli ambao uko wazi, yani siri ambayo iko wazi kwamba kulikuwa na njama ambazo zilikuwa zimepangwa na zingine hata zilikuwa zimepangwa na serikali yenyewe kuhakikisha kwamba michujo ya UDA isambaratike. Wengine wetu kazi ambayo tuliifanya siku hiyo ni kulinda kura yetu, kwa sababu wakati ambapo serikali inaanza,
Unajua unazungumza madai mazito sana John Kiarie
Yes.
ni kweli, na nakupa mfano,
Hey.
ya kwamba
Hiyo madai hapana.
nataka nikupe mifano,
hayo madai hayo uliyapata wapi na baada ya kuyapata uliyawasilisha wapi?
Hey.
nataka nikupe mfano, wacha nikupe mfano kwamba siku ambayo ni tunakuja kuamkia mchujo wa Dagoretti Kusini, walifanya mkutano wa security agencies ndani ya Dagoretti Kusini, na wakasema kwamba hawataruhusu uchaguzi ama chaguzi zifanyike kwenye maofisi ya machifu na kwenye mashule fulani.
Kabisa.
Na viongozi hao wa usalama katika constituency, na wakasema kwamba machifu wasikubali michujo ifanywe kwenye maofisi ya machifu na maofisi mengine hata ni sisi tumeyajenga kama wananchi kupitia hazina ya CDF.
Kina nani ambao walifanya mkutano?
Wakasema kwamba mashule fulani yasifunguliwe kwa kufanya mchujo huu. Kwa njia hiyo peke yake waliweza kudisenfranchise wapiga kura wengi zaidi ambao wangeweza kutokea.
Silvanus, ya madai unayafahamu?
Na hiyo ni ya ukweli, yamefika cha kwenye
Ukweli.
Na hiyo sio ya ukweli.
Ni ukweli.
Hakuna.
sasa mtasema namna gani sio ukweli?
Sio ya ukweli.
Na nakwambia mambo ya Dagoretti Kusini, kitu ambacho kilitendeka
Ni ukweli.
Sio ya ukweli.
wazi.
Wanasingizia serikali tu.
Kura ya Kabiria ilipigiwa kwa barabara.
Ni ukweli.
Ukweli. Kura ya Muthua ilipigiwa kwa barabara. Kura ya Uthiru Center ilipigiwa mahali ambapo tuliomba kituo. Na ujue kwamba unapofanya mchujo kwenye barabara, usalama uko compromised, kumaanisha kwamba wakati wowote chochote kitaweza kufanyika. Ilipofika wakati wa saa 10 jioni, saa 11, wale ambao walikataa kufungua vituo wakaleta tetesi mpya, wakasema hii kura kwa sababu imepigiwa kwa barabara, sasa tunawaruhusu muingie kwa ofisi ya chief muhesabie huko. Ni nani atakubali kura ichukuliwe kutoka mahali ambapo imefunguliwa na ikahesabiwa atiende ikajumuishwe kwa vituo ambavyo mlikataa? Vituo vingi vilizimwa stima siku hiyo. Lakini mimi nilikuja kwa high voter turnout. Niseme hivi, wakati unapo frustrate voters asubuhi, wapiga kura wengi wa Nairobi wanafanya biashara. Wale waliokuja kwenye vituo kuanzia saa 11:30 hadi saa 3 na vituo vingine hadi saa 5. Hao ni kumaanisha walikuja wakaona kwamba hawataweza kupiga kura leo, wakaenda kazini. Lakini ukweli wa mambo ni hivi kwamba kulikuwa na disruptions mingi sana, zingine ambazo zilikuwa occasioned by the state actively ikijaribu kusambaratisha hii kura ya maoni. Hivi kwamba mjumbe ambaye alitaka legitimacy vile ambavyo ilisemwa, ilimbidi yeye invest kwa security.
Maybe nikichangia kidogo.
Na madai tutakuja kuyazungumza, tutakuja tuyazungumze, tutatoa maoni yako pia za kuchangia.
Changie kidogo.
Tutachukua mapumziko mafupi tu, Mheshimiwa Butere, alafu tuje tuzungumze mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwa kweli. Lakini pia baadaye tukienda mapumziko, nataka niwaulize mtafakari tu. Nyote mko karibu na viongozi wa chama, ima ni Kenya Kwanza, ima ni Azimio. Yoyote anaweza shinda, hakuna uhakika naye ataweza kushinda. Yoyote atakayeshinda, mnadhani zile sera zilizo pale ni gani zitaweza kuwafaidi vijana? Tukizungumza tuzungumze kwa ujumla bila kuziegemea kwa kiongozi wa chama.
Chama. Vyama.
Baada
Tuko hapo kwa swala zima la maswala ya vijana. Yote haya ni baada ya muda usiokuwa mrefu.